Nimekuuliza mambo, mjibu basi.
Wewe mtoto, naomba tuheshimiane. Hivi unajua kuamkia mpaka uniambie mimi mambo?
Unajua kwamba mimi sijui kwamba wanavyoamkia. Mbona mkiaje?
Wanasema shikamoo.
Marahaba. Umenisalimia.
Wewe mtoto umeshinda tabia.
Ah, nikuulize swali bwana, usipige kelele. Mume wako nimemkuta?
Haya, mume wangu wa kazi gani?
Kwa hiyo kwa akili zako nadhani mimi naweza kutembea na mume wako? Ni baba zima lile. Mimi ndo nitembee naye. Nakuuliza swali, mume wako nimemkuta?
Yupo ndani, shida yako nini?
Amenituma mzigo. Afu tena mwambie mume wako siku nyingine atafuta mtu wa kumtuma lakini sio mimi. Sijui umenielewa.
Mstari! Wewe mstari!
Labeka mke wangu. Mbona mke wangu unaniita kwa jazba hivyo? Kuna shida gani huko?
Horo yule mtoto msukuma umemwagiza dukani?
Nilimtuma.
Au umemwagiza nini mwenzangu?
Kuna bidhaa nilimwambia akaniletee.
Hivi mwanangu huna akili wewe?
Wa jamani, mimi na akili timamu. Mbona imekuwa hivyo tena?
Hivi mwanangu, yaani hivi vitu vya kumwagiza mtoto kweli?
Jamani, kwani ameleta kitu gani? Mtoto anataka kutugombanisha?
Ameleta kitu gani?
Kitu gani mke wangu?
Yaani wa kumwagiza mtoto kondomu?
Ah, huyu Holo jamani anataka kutugombanisha mama watoto. Mimi unajua nilimtuma vitu vingine kabisa. Ngoja kwanza mke wangu, subiri basi kwanza. Ngoja basi kwanza.
Utanieleza.
Ah, mume wangu.
Mke wangu umekuja.
Nimekuja, naona unamwagia mwagia maua ni.
Na tena yani nikwambie mke wangu kitu ambacho nakipenda kwenye moyo wangu. Wazungu wanasema kwenye hati. Napenda maua yaburudike na yenyewe. Napenda maua yang'ae. Kwanza mimi nafurahi sana napoyaona maua yanapendeza namna hii. Na ndio maana leo nikavunja ratiba yangu yote ili nije niyatie mafuta, niyatie maji haya na mbolea.
Lakini hapa nyumbani tunavyoishi sio kwema kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Asubuhi nimemtuma dukani, amekataa. Yaani hajaenda dukani.
Holo umemtuma dukani asubuhi hajaenda.
Hajaenda ndio, labda ukimtumia labda atakuwa anaenda.
Yaani Holo amekuwa didi, haelewi mbili wala mbele. Yaani ana makelo. Kiukweli Holo nikikwambia mke wangu, juzi niliingia kuoga humu. Nimemaliza kuoga vizuri, nguo niliweka hapa. Tena nikamwambia niletee hizo nguo basi nivae niende huko nije dukani kwako ili nije niwashoneshone nguo wateja wangu. Si unajua tena lile liharusi limekaribia.
Ndio.
Basi Holo unajua ananijibu kwamba njoo chukue mwenyewe. Sasa jamani nitoke kweli hivyo bafuni nije nichukue nguo hapa, alafu na yeye yuko karibu hapa anacheza michezo yake.
Yaani yeye ndio kujibu hivyo wewe.
Ni Holo huyu huyu. Na mimi basi nikaona ya kwamba nikakaa nikafikiria ngoja nimuite Mama Kecha. Mama Kecha hakusikia. Nilikaa bafuni karibia masaa mengi mno. Lakini baadaye nikamwona Holo anafungua geti letu hapo anaotoka. Ndio nikanyata nyata taratibu, ndio nikavuta hizo nguo nikajisitiri. Simu yako hata sikuweza kuipokea kwa sababu ilikuwa ndani. Namwambia basi Holo, lete basi hata simu niipokee. Umeona? Holo hakusikia. Lakini sasa ndo nimepata picha kwamba Holo ni DD. Umeniletea hizo habari, akirudi hapa namshikisha adabu, lazima nimtandike mboko za kutosha.
Hapana mume wangu. Mtoto ukimchapa sio kumuelekeza. Unatakiwa umuite mkae chini muongee.
Mke wangu mimi acha nikueleze, huyu mtoto amekuwa kiburi mno, amekuwa DD. Na nitamchala na leo na ntandiko mwanike ngono yerero na nchalaze mboko hakili yako epanguke, kwa sababu umuendelea keke akotolemela akonianjone neise mwisho wa siku akuyonenera maajabu ahena hakaya. Kwa hiyo lwalizae na mwanike na nshikisha adabu nimchalaze mboko za kutosha ambazo hazina maelezo.
Hapana, usimchape, utamuumiza. Unaenda kumpeleka hospitali?
Lakini ninamtandika mboko ambazo za kumfundisha, simtandiki mboko za kumwasili.
Hapana, unatakiwa umuite, mkae chini mzungumze na atakuwa sawa.
Lakini mke wangu, hicho ndo nakupenda. Sometime unakuwa na roho nzuri sana, unampenda sana Holo. Lakini mbona anakuwa na madharau na majeuri kiasi hiki? Ila kwa kuwa umesema nitamuita, nimwelekeze basi kwa maneno ya taratibu taratibu.
Unajua wewe mimi unanijua sana akili yangu eh? Na mimi nimejaa kueleza shida yangu mimi ni nini, na hakuna mtu mwingine kwenda kunisaidia shida yangu kama ni wewe. Sawa? Lakini mimi naomba kueleza jina yangu mwenzangu unijingiliji eh? Unajua mimi mpaka jam naamua kukupigia simu, lakini simu yangu hujibu. Naamua kukutumia message, message yangu wewe upokei. Jamdam napiga naambia jimu unapiga natumika. Nyingine nikipiga naambia namba unapiga nyoni ni hapo. Jamdam napiga maana wananitukana naambia wewe bwana mbona ujigii kila wakati nakwambia mtu amani gani?
Bunuasi, sawa, nimekuelewa. Eh? Mbona unielewi? Si nitakujibu, omba kikaa tu sawa sawia. Nitakupa jibu lako.
Yao na Na nini wewe hujui mimi na jina gani?
Eti.
Mimi na jina jana na wewe. Kwa maana nakubembeleza kila siku. Nywele yangu nifanyie kazi, nijibu kazi na mimi nielewe. Kama ujibu nijibu, mimi naelewa nini?
Subiri mpaka tu sawa. Tutaenda. Yatakuwa tu sawa mambo yote sawa. Kwa hiyo usijali.
Unaniahidi kweli?
Kweli.
Unajua wewe hujanielewa jana mimi. Mimi ni kiumbe kimoja hivi ya ajabu jana hapa duniani. Mimi ni kile kiumbe ambacho kijikajilika ujibu jirani. Mimi hapa.
Hebu acha mambo yako bwana.
Mimi nakwambia ukweli.
Usinifurahishe bwana. Si nimekuelewa, inatosha.
Ah, mimi najua kweli. Unaniahidi kweli?
Yakikaa tu mambo sawa basi.
Odi. Odi.
Nani? Nini? Sasa hivi. Haya nini?
Yaani unaama jisau kama kwa wakati nyumbani ya kupanga hii.
Ina huu.
Inanihusu wote jenga lini kila siku.
Haihusu eh? Umesikia? Fuata yako.
Hata kama ndio nakwambia sasa.
Fuata yako dada. Ah, niambie kilichokuleta.
Kwanza nipe salamu.
Watoto sasa hivi nyie, haya mambo.
Poa.
Haya sema.
Ni sasa nikwambie tu nikupe habari. Nimemkuta huko mume wako amesimama na mwanamke.
Ushaanza.
Ushangaa nini? Kila siku nakwambia unielewi. Unasikia nipo thibitisho. Maana yani kila siku nikufuata hapo unasema mimi siwezi kubali bila thibitisho. Kimeenda kimerudi, kimepanda kimeshuka. Nataka leo uthibitisho.
Wewe mtoto una akili kweli?
Na akili paka zinamwagika, nishakwambia hivi.
Ala kutuma na?
Sijatumwa na mtu, nimekuja nikupe ujumbe, nikupe habari, twende ukaone mwenyewe kwa macho yako.
Una akili kweli mtoto?
Wewe unadhani nachokwambia cha uongo?
Haya twende kanionyeshe.
Vaa ndala. Kwani nimekataa?
Nikute sio. Nitakusaba mabao. Twende tangulia mbele.
Piga kelele kwa bunuaji wake.
Wewe.
Wewe Jojo wewe jamani. Wewe acha tu.
Uniwasi.
Nadhani kazi yangu nimemaliza.
Mume wangu. Yaani ndio umetoka kule kuniaga mpaka huku, kumbe mwenyewe kusimama hapa. Yaani hata hebu ona.
Aya na mie nyanya na ninyo nini?
Nani huyo?
Sasa tungeuliza hivyo.
Sema jibu.
Huyo mimi ni rafiki yangu, sawa? Huyu ni rafiki yangu anaitwa Jojo. Sawa? Wewe unapokuja unaharibu mipango. Na mipango na huyo mimi nimejaa kueleza toka jana ujibu kwamba mke wangu una mtu nataka nikazungumzie. Na leo jumui nimekuaga mama, nimekuambia kabisa mke wangu unajua mnaenda nijirudi, sawa? Nakupa majibu ya yule mtu ninayezungumza naye. Nina huyu mke wangu ndiye na rafiki.
Ah, ndo huyo. Huyo.
Ndio aja yangu ujimwangalie jicho la bundi.
Ndo huyo.
Ndio huyo ujimwangalie hivyo maji mke wangu.
Kwa hiyo nadhani kwamba atatusaidia.
Mke wangu bana na wewe bana. Jojo ni nyingine ni mwelenya. Sawa? Naomba unisamee mimi. Huyu mke wangu.
Huyu ni mke mikosi.
Jojo nyingajilike, nyingajilike.
Mume wangu. Dharau hizi.
Mke wangu jojo lao.
Mume wangu dharau hizi. Sasa unamkunjia nini jamani?
Mke wangu ni
Saba mabao wewe. Tulia.
Maji ninyingilije mke wangu.
Nini?
Uje manye hivyo.
Nini?
Uje ngajilike nyanya unajalilisha mwenzio. Ninyingilije mke wangu. Sawa? Huyu ndio yule niliyekuwa mbele masuala ya biashara.
Masuala ya biashara ananitusi hapa barabarani kila mtu ananiona. Kweli mume wangu, kweli.
Mke wangu wenyewe anasemaje? Nani mnumigie kabili sawa? Umane mtaji. Ninyingilie.
Maliza twende.
Ninyingilie maji mke wangu nyingajilike. Sawa? Jojo ninyingilie ninyame mimi. Sawa? Nyumba hivyo bana. Hii maji naenda kupiga nyumbani. Naomba tu mimi na wewe baadaye tunazungumza au kesho. Unaona naomba jola langu unipigilie jana.
Yaani Bunuwasi umenikera. In short umenikera Bunuwasi. Mume wangu twende nyumbani bana.
Subiri basi la jiji. Jojo unyinganyilike maji ngoja tunazungumza. Naomba nizungumze. Nakuja pale kazini kwangu nizungumze. Sawa?
Kazini.
Mke huyu umeona pale? Yaani ni pale ndo nyumbani kwao. Sasa mimi nimemtoa huko nyumbani mama yake ajue nazungumza naye nini.
Raundi nyingine nataka twende wote. Hivi siamini mume wangu.
Bado nyijali, sawa?
Haya Bunuwasi, mimi nimekuelewa. Ndio shida za ndoa hizi na wewe.
Aya, bado nyijali. Aya.
Nini?
Mke wangu na wewe bwana. Mke wangu na wewe unakuwa na wivu jana.
Ningekuwa sikupendi ningekuwa na hivyo mimi.
Nyingine nikueleze kitu kimoja. Sawa? Wewe ujue na wajuaji na mimi. Mimi ni wa kwangu peke yangu bwana.
Mume wangu siku naibiwa.
Watu hawajui nyumba ndogo ndio mwanamke. Nyumba ndogo ni choo.
Ah.
Unajenga huko nyumba kubwa, mume mimi nyumba ndogo. Ile nyumba ndogo ndio choo mke wangu. Wewe na wewe una wivu mke wangu bwana.
Ndio na wivu kwa sababu nakupenda.
Acha hiyo.
Basi bana, samahani kwa kuchelewa. Nimepata habari yako kwamba mke wangu kanambia unanihitaji.
Tuna mazungumzo kidogo. Maana ni mazungumzo kwa sababu kuna jambo limetokea mimi limenishangaza kidogo. Kaona wewe kwa sababu ni mzazi mwenzangu, ni jirani yangu, nikuite. Maana yule binti yule malezi unayomlea sidhani kama ni sahihi. Yule binti yako yule anaitwa nani yule?
Na
Mdogo mdogo yule.
unamzungumzia Holo?
Holo. Huyo huyo Holo. Vile binti wewe unamleajeleaje yule shuleni? Unafuatilia kweli maendeleo yake kweli?
Ah, Holo ngoja. Holo mimi namlea vizuri mno. Holo kwanza nafuatilia shuleni wakwa. Namaanisha wa kwanza. Na akija nyumbani kukaa na mimi na mama yake wa pili kwa matokeo mazuri. Akienda mtaani kucheza na wenzake wa tatu.
Basi nimekuja kumgundua Holo ni mtoto ambaye kwanza ana nidhamu na ana heshima kubwa mno. Naona kweli Holo atanipa faida kubwa mno.
Ili tusije tukakerana, mimi kuna jambo moja nikasema bwana, huyu mtoto inabidi hichi kitendo alichokifanya nikuite tuzungumze, kwa sababu nilimwagiza kale kapaketi kama maziwa ka. Unaona bwana? Kaambia bwana kaniletee maziwa yale. Umeona? Lakini alichokifanya Holo kimenishangaza kwa kweli. Nikasema ngoja nikutafute bwana, wewe jirani yangu. Kwa sababu yale anaonekana malezi ambayo unampa. Hatari sana. Yule mtoto kwa kweli inaonekana umemshindwa. Iko hivi. Amekuja mbele ya mke wangu, ameniletea kitu cha ajabu kabisa. Yaani masoksi yale wanavaa watu wazima. Hivi kweli? Kweli.
Sasa jamani jirani, mbona ule wa mkiti baba? Mbona ule wa mkiti? Ule libecha yatapa. Kwa sababu gani? Holo ameamua kutumia akili ya kibinadamu, akili ya kiutu uzima. Umemtuma maziwa lakini akagundua ya kwamba una udhaifu kwenye akili yako ambao huwezi ukavaa socks kwenye kilato. Hiki kilato hichi unachovaa hichi hauvagi socks, ndio maana vinatoaga maharufu.